Sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi walikuwa kanisani posikia best voice na mpata ni Kube Drama. Inasemeka ni DRAMA ubuki busera abakobwa bose wazazi walimpatia Shabani Ramadhan, lakini entertainment ama nikisema bongo movie ama bongo comedy ikaweza kumpatia jina la Kicheche. Right now tuko naye hapa, nimestep here kwenye Panoramani TV, nembo kubwa, ukipenda mwite Smalto mzee Babaz behind the camera, na leo nimempokea Kicheche ni baada ya kumaliza show yake ya tarehe 28 huko kwetu Kamituga. Karibu sana Kicheche.
Asante sana.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Vitu vitatu ambavyo unafanya asubuhi ukiamka ndugu yangu.
Vitu vitatu ambavyo nikiamka tu asubuhi, kabla tu ya kushusha mguu chini, lazima kwanza nimshukuru Mungu kwa kuniamsha siku nyingine. Nikitoka hapo najiangalia nipo sawa mwili wangu, naingia chooni. Unaona, kitu cha pili cha naingia chooni narekebisha mambo. Cha tatu ni breakfast imeisha.
Wazazi walitupatia jina la Shabani Ramadhani. Kicheche imekujaje?
Kicheche nilipewa na Kitale. Ndo alinipa jina la Kicheche kipindi naanza comedy.
Kuna wakati wote ushagapata mafanikio kamkumbuka Kitale na wapi ulipotoka huko?
Bado sijapata nilio hivyo vya kumkumbuka hivyo, ila pia hata hii pia na mpa kumtaja sasa hivi pia ni heshima kubwa, maana wengine waga wakumbuki wakishafanikiwa.
Sasa basi tuanze na kitu ambacho kimetufanya leo ku step here kwenye mic za Panoramani TV, na leo pia tumeweza kuona video ambayo umetangaza TikTok na kusema kwamba YouTube yako kwa sasa hauko nayo. Hiyo imekaaje upande wako?
Kuna kijana tu hapo amenifanyia fanyia mchezo, unajua vijana tena wana njaa njaa nini. Kwa hiyo haina shida, mimi na fan base kubwa, nitafungua channel nyingine, nitaendelea kuachia kazi. Najua watu wangu wataendelea kunisupport. Yeah.
Na umeshafanya harakati yoyote vile ya kuanza kufanya channel ya mpya ili uone kama watu watachangamka tena kama zamani?
Sina wasiwasi nao, kwa sijaanza kwanza bado. Nitulie kwanza niweke mambo sawa, afu ndo nianze. Sina wasiwasi nalo kabisa.
Series kubwa kama Lambalamba sehemu ya 5 tumeweza kuiona pale. Imekaa fresh. Na turudi huku nyuma kwa Pastor Simon. Why hakuweza kuendelea?
Ile Pastor Simon nitakiwa kwanza nilivyorudi ile awamu ya kwanza, itakiwa niachie ile Kibenteni then ndo ningeachia Pastor Simon kwa sababu watu walikuwa wamemiss comedy. Ila sasa mimi nilikosea kwanza na serious ile nikawatoa mchezoni.
Ukatoa mchezoni. Kama ushauri wa baba uliweza kuonekana kwenye vipengele fulani ambao umeweza kusema da, sisi wazazi wenu hatupigani, wakati huku ulikuwa kimshambulia kabisa kule na kitu kikubwa kichwani. Hiyo imekaaje upande wako? Umetaka kushauria nini wa vijana aidha watu ambao kwenye ndoa?
Ile ambayo tunapigana afu watoto wakija kunaniliwa, ile nilikuwa nataka nifikishe ujumbe kwa jamii kwamba ugomvi wa wazazi au ugomvi wa ndani ya ndoa sio lazima mpaka majirani wajue. Vya ndani viishie ndani hivyo yani.
Kicheche sometime anaigiza comedy, sometime anaingia kwenye serious. Tuambie utofauti wa zamani na sasa wa Bongo Flava wakati Kanumba ipo na wakati amefariki. Utofauti uko wapi hapa?
Tofauti ya Bongo Movie, si ndio? Mimi sio mfuatiliaji sana wa Bongo Movie, ila mimi nilikuwa nafuata ile upepo kwamba Kanumba anafanya vizuri na mimi naangalia zangu. Kwa utofauti pia upo kwa sababu pia alikuwa ndo mkubwa kuliko wote. Pia hata alivyoondoka tofauti kabisa, unaona kabisa kwamba sanaa imeshuka. Alivyoondoka huo ndo tofauti mkubwa ambao naona mimi.
Mwanzo tulikuwa na Clam Vevo kwenye timu yako, mmekuwa mkiigiza naye sana na mmekuwa na partner kubwa sana ambayo imewafanya fan base iweze kuwatambua kwa pamoja. Lakini kwa sasa kuna Kicheche upande wake na Clam Vevo upande yake. Haikuletei changamoto yote kwenye kazi yako hiyo?
Ile ilikuwa ni Clam alikuwa anafanya na Baba Asma, sio na mimi. Kwa wale baada ya kuachana mimi nikawa nafanya kazi na Baba Asma. Mimi nilikuwa tu mtu kati pale. Nilikuwa sipo kwa Clam wala Baba Asma.
Ilipotokea hivyo mkatengana, ni kitu gani ambacho hakuna chochote ambacho kimeweza kudisappoint kwenye kazi yako labda?
Hamna. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa kipindi hicho najitafuta nijulikane. Kwa nilikuwa naangalia sehemu gani ambayo nikitulia sasa hivi naweza nikaenda zaidi hivyo.
Sometimes wanasema tujifunze kupitia makosa. Ni kitu gani ambacho ushafanya kwenye maisha yako ya sanaa ukajifunza kabisa, mimi ukasema ili kosa sitokulirudia tena?
Wanawake, ila nitalirudia, siwezi kuacha. Nilipata hela nyingi nikatumia ghafla kwa wanawake zikaisha zote, ila bado nikipata tena nitatumia, siwezi kujutia.
Tuambie show yako ya Kamituga umepokeaje kwanza?
Show ni nzuri, show ni nzuri. Watu walikuja kwa wingi, japo kwa mvua ilitaka kuzingua, ila watu bado wakakomaa. Kwa sababu walishatapeliwa tapeliwa kule Kamituga, walileta sijui watu fake hivyo. Kwa watu bado wakakomaa, mvua inanyesha lakini bado watu wakakuwepo, kwa watu walikuwa na vibe ya kutosha. Tulipiga mara mbili pale, siku ya kwanza na siku ya pili, na watu wakajaa watu.
Bongo Flava anachangamka sana. Hivi kama unaambiwa umchague best Artist ama best filmmaker kule Bongo utamchukua nani?
Mimi napenda muziki mzuri. Yaani mimi nakuaga mwanamuziki anafanya vizuri kwa nani kipindi hicho ndo mtu wangu. Akipotea akija mwingine na huyu mwingine ndo mtu wangu.
Na upande wa movie je, ukoje hapo?
Kwenye movie hamna. Sina hata mzuri. Vai. Kwenye movie Vai.
Okay. Na kitu gani ambacho kinakuhamasisha sana kwa Vai?
Vai bidii, afu pia ule uwezo wake ni mkubwa. Waga mwenyewe ninamshangaa nikiwa nafanya naye SMS, huyu kipaji.
Kuna series comedy ambayo umeweza kuifanya kafikia hatua ukaona kabisa kama lazima uikate kwa sababu inaweza kuwa imekushinda idea?
Hapana. Hapana, hamna ambayo imewahi kunishinda idea.
Story yako gani ambayo umeandika kwa muda mrefu sana hautamani hata kurudia tena?
Story ambayo ilikuwa kwa muda mrefu sana, ile ilikuwa story ya ambayo iliniumiza kichwa, ilikuwa Jini Latifa. Ile ndio iliniumizaga kichwa mpaka nikataka nifute hivi nisiendelee. Ilinipa changamoto kidogo.
Unatamani watu wajifunze nini kupitia Kicheche?
Watu wajifunze kutokukata tamaa, kwa sababu changamoto huwa zinatokea nyingi si nyuma yetu, japokuwa watu kwenye kioo hivyo waone. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe amini tu, jua kazi yako, jua kitu chako ambacho unakifanya.
Takriban show 6 sana umezipiga ya kutoka nje ya nchi, pale Burundi, ulifika pale DRC, Kenya pale tumeona covers zimepita pita, lakini hatukuweza kuona kwamba umeweza kuposti hata picha ukiwa stage zaidi ya picha ambayo umeweza kuposti ukiwa Burundi. Hiyo imekaaje? Labda palikosa nini ama palikosea nini?
Pia sikufanya hivyo kwa sababu sio lazima. Nitaka tu ile ya mwanzo kwa sababu ilikuwa ni kitu kigeni, watu waje kuona, nataka niwaonyeshe kwamba naweza, nimefanya hivi, nimepokelewa hivi. Kwa baada ya hapo tena watu wanakuwa washazoea, wanajua kwamba huyu mtu yes ana uwezo. Kwa utakuwa unapost taarifa kwamba naenda sehemu fulani basi.
Sometimes mara nyingi sana unaweza ukafika fasi ambayo unajua kama hapa wananijua kabisa na unahisi kama watakushobokea, lakini unapoingia una kama wanakuchukulia kawaida tu. Unajifeel vipi?
No, hiyo inakuwa kawaida kwa sababu sio lazima hivyo. Mtu mwingine ukuta sio shabiki yako, si unajua. Sio kila mtu anakufuatilia, unajua. Mwingine anakufuatilia ila so hawezi kuwa na hamu na wewe yani, si unajua. Wengine pia wanakuwa wanajisikia, wanakuwa na hizo, si unajua. Ila ukutana ule mtu mwenye vibe ambaye hawezi kujizuia anaweza kufuata fresh. Kwa kuna sehemu unaingia hamna mtu anayekushobokea, fresh fresh. Hamna noma.
Ishaga tukia kwenye huu star wa Kicheche ukamwomba mtu picha kisha akwambia wewe sio level yangu kupiga naye picha, wakati ulimuona kawaida sana.
Mimi sijawahi kumwomba mtu picha.
Usha kufanya comedy mbele ya watu na wasicheki?
Comedy mbele ya watu hapana.
Tukio gani ambalo ishakutokea ukikaa peke yako kujifikiria unatamani kujicheka peke yako?
Tukio ambalo nilifanyaga ambalo nitamani kuicheka mwenyewe. Labda tuseme kwenye clip ambayo nilifanyaga. Ile clip ambayo namtambulisha Latifa mchepuko mbele ya Vai, ile ndo nikaga yeye mwenyewe anachekaga.
Unapokaa unaangalia best series ya Kicheche, unakuwa unaipatia story gani ama ni story gani ambayo ukiangalia unasema ah, hapa nimekuwa nimeua sana?
Story ambayo niliua sana nakumbukaga, mimi story zangu nyingi nimeua. Zote kila nikiangalia unaona kabisa nimecheza. Nikiangalia Kibenteni nimeua sana. Familia Mzee Kicheche nimeua zote, Lambalamba ndo siseme. Kwa sababu mimi nikifanya waga nafanyaga kweli.
Sawa, basi tuingie rasmi kwenye maisha ya Kicheche. Tumeweza kuona interview zako tofauti, unasema kwamba mama yako pia alikuwa mwigizaji. Lakini mpaka sasa ushagawahi kujifikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya labda uingie kwenye familia na wewe pia una familia yako?
Familia yani sijaelewa kivipi kuoa.
Kuwa na mke, kuoa.
Sidhani kama nitakuja kuoa mimi.
Ni kwa sababu gani mara nyingi wasanii hawataki kuoa?
Mimi bado sijaona huyo mwanamke wa kuoa jamani, kwa sababu sinawaona wanawake. Nawaona, naona, sasa kama ndo hivi, je, mimi nikija kuoa huyo atakuwaje?
Unaposikia neno pisikali unakuwa unamdefine mwanamke wa design gani?
Mrembo mzuri anavutia machoni kwa watu hivi.
Sometimes unatokea unamwona mrembo mkali kisha ukimsogelea anakuambia haukuwa level yangu. Ni mara ngapi unajidisappoint kwenye moyo wako?
Muona mtoto yule hatari. Tunafanyaje? Simali tutafanya mambo bado tupate nani namba sasa. Achana mambo ya interview, hakikisha tunampata namba yake. Sawa. Umesikia? Fanya namna tumpate wewe. Yule mkubwa mtu mdogo achana naye. Hao ndo mambo ninayopenda mimi sasa. Kwa hiyo mimi sijawahi hiyo kuna nilio. Uko unaongelea nini?
Nilikuwa naangalia mpaka useme ule dem ni pisikali, huwa anakuwa na vigezo gani mpaka uweze ku appreciate kabisa shape ya mwanamke?
Mimi cha kwanza naangalia makalio.
Afu vingine ndo nakuja naangalia sura nini, ila cha kwanza ni hiyo makalio. Naona kama walopita mbele hatari. Unajua akili hapa haipo.
Ushawahi kulala na mwanamke usiku mzima na asubuhi kaamka kufanya chochote?
Ipo inakuwaga hivyo.
Unakuwa kwenye moment gani, imekutokea vipi?
Pia nikiwa na mawazo labda. Nikiwa na mawazo sometimes waga au mwanamke pia nikimtumia sana nakuwa sana sana mudi naye. Napenda Ishatokea.
Isha kutokea hivyo?
Na sifanyi chochote.
Sometimes huwa tunapita Instagram. Ni comment gani ambayo ukiona comment kwenye picha yako roho inauma sana?
Mimi sifuatilii sana comment. Mimi nikipost hivi nafanya mambo mengine.
Kwa nini?
Basi tunapenda mimi yani nikisha post hivi nafuatilia kitu ambacho chengine nikieta kitaleta na vibe katika mtandao wangu nini hivyo.
Tuambie utofauti wa comedy na serious uko wapi?
Au tofauti, serious inampozesha mtu, comedy inafanya mtu uwe unaongelewa kila muda na unafuatiliwa sana kuliko serious.
Comedy maana yake nini?
Comedy ni ucheshi, uchekeshaji.
Best ni series gani ya Clamvevo ambayo una appreciate au tukiangalia unasema ah, mdogo wangu kaua au unasema mkubwa wangu kaua?
Big Boss. Big Boss ni nzuri sana. Japokuwa mimi nilikutia katikati mwishoni kule, ila ni nzuri.
Ishaga kujifikiria labda itatokea siku mfanye collaboration na Clamvevo?
Hapana.
E bana, ilikuwa ni Ubuki Busosera Bakobwa Bosa Smart Toba mzee Babaz Banda Camera. Pia tunafikia kwenye kile kipengele ambacho inatakiwa ufahamu mengi sana kuhusiana na Kicheche. E bana, Kicheche, hivi unaoga mara ngapi kwa wiki kama sio siri? Lakini
Kwa wiki mimi sihesabu, ila labda kwa siku naweza nikajua. Mimi sio mtu wa kutoka sana.
kwa siku mara ngapi?
Naweza kwa siku nikaoga mara moja ikaishi. Kwa sababu mimi napenda kushinda sana ndani. Labda kama siku hiyo nikiwa nimelala na mtu ndo naweza nikawa naoga mara kwa mara. Ila kama mwenyewe hivi nikioga asubuhi, tena pia huwa nachelewa kuamka mimi. Naweza nikaoga ile mchana saa 8 ndo basi imetoka.
Okay. Niambie simu yako una muda gani unaitumia?
Hii simu tangu ninunue sijabadilisha.
Una muda gani sasa?
Hii nahisi ni mwaka sasa hivi sijabadilisha.
Na kawaida mtu anapaswa kubadili simu kwa muda gani?
Sijafuatilia kwa sababu
Niambie dalili tatu za utajiri.
dalili tatu za utajiri sizijui mimi kwa sababu mimi sijafikia hiyo level ya utajiri bado.
Vipi kofia na koti? To define vipi kwa Kicheche? Ndo profile?
Yeah.
Vikikosa utaitwa nani?
Vikikosa kwanza mtu hawezi hata kunifahamu.
Unahisi kama itafikia siku badilishe jina kujiita lingine jina?
Hiyo ndo jina langu lenye labda kwenye movie vile unaweza mtu kabadilishwa jina. Ila jina official ni hivyo.
Okay. Nimekuwa na swali moja ambalo nataka kuuliza ushaga ni swali ambalo liko perfect sana. Tuko Wasafi ama Crown?
Mimi sipo upande wowote jamani. Mimi nipo zangu tunaishi zangu.
Simba au Yanga?
Hata huko mimi na timu ambayo inafanya vizuri ndo nipo nayo mimi. Ikishinda ndo timu yangu.
Klabu gani ya mpira ambayo imewahi uliwahi kuishabikia ukalapa kabisa usema sitogorudi tena?
Mimi sijawahi kuwa shabiki hivyo kindakindaki yani.
Ishawahi kutokea Kicheche akaenda kuuza mwili?
Kuuza mwili kivipi yani?
Wale dada zetu ambao wanapaki barabarani ukaenda kuuza mwili.
Kununua wale mademu? Hapana, sijawahi.
Na ikitokea kama wanakuambia ule demu anajiuza kisha umuone kama ni pisi kali ile level yako na unatamani kabisa kumchukua, unaweza kumshauria nini?
Nikiwa nimetoka naye kama sijajua itanikata, sitaweza kurudiana naye tena, au kama nilikuwa na malengo naye naweza nikaongea naye vizuri, akiendelea nitaachana naye. Ila pia nikiwa ndo najua kabisa kabla sijamtumia siwezi kabisa kumfuatilia.
Kwenye production nyingi tumeweza kuzipata kule kwenye familia ya Mzee Kicheche, baadhi ya wengi sana wanasema kwamba umechezesha pia Warundi wa hapa kwetu nyumbani. Ni kweli Kicheche hicho kitu kina kweli ndani yake?
Wapo mle Warundi wapo walicheza Mrundi mmoja, kwa sababu mimi sinajua sasa hivi sio kwa mimi sio comedian ambaye ni wa Tanzania peke yake, anafuatiliwa na nchi nyingi, kwa hiyo vitu kama hivyo lazima viwepo.
Na tutegemee nini kwamba utazidi kuchukua Warundi na kuweza kufanya nao kazi au je?
Sana sana.
Hadi kwenye press conference ambayo umeifanya siku za nyuma huko umeweza kuongea kwamba utafanya kazi na Mrundi na ukaahidi kwamba wetu utafanya naye kazi, lakini mpaka sasa hatukuweza kuona kazi yoyote ile ambayo imeendelea kati yenu. Hiyo imekaaje? Labda management ya kutaka hao?
Itakuwa kuna vitu bado havijakaa sawa, kwa sababu hatunaga mambo mengi sana kwenye kufanya kazi na mtu. Kwa sababu unaona hata tulivyoenda Goma kutufanya na Fido nini. Tunapenda sana kusupport hivyo, kwa hiyo labda kuna vitu tu havikukaa sawa.
Ikitokea mtu anakutana Tanzania mfanye kazi, ni kitu gani ambacho kinahitajika?
Hapo ni management ndio inahusika.
Ukijiangalia wewe unaona kama unakosa nini kwenye mwili wako?
Mimi kwenye mwili wangu hamna ninachokosa bwana.
Kitu gani ukijiangalia kwenye kioo unasema da, mimi ni mzuri ama mimi ni mbaya, ni kitu gani hicho?
Kwenye kioo. Da, kwenye kioo mimi sijiangaliagi sana kuhusu mwili wangu bwana. Sijiangaliagi sana hivi.
Natamani nini lakini upwiru unakaba kisha bado unasema da, mimi dakika 3 tu nakuwa nimemaliza. Baadhi ya wengi sana wanaweza comment wanasema hiyo ni kweli, labda anaweza kuwa ni uhalisia wake, maisha yake halisi, kwa sababu ni kitu ambacho anakitumia sana. Hicho kikoje? Labda ni kwa kazi ama ni kwa kubrand tu?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli. Dakika ngapi ndugu yangu?
Sekunde tu zangu kabisa.
Chale. Na hiyo upati changamoto yoyote mtu kutangaza mtaani?
Atajua mwenyewe mtu akienda kutangaza mimi nani usuni.
Isha kutokea kalala na dem kisha baadaye ukasikia hizo story nje zimetawanyika hivyo.
Hapana. Uzuri marehemu wanawake ambao natoka nao mimi huwa wananiheshimu sana.
Kwa nini sasa wanakuheshimu?
Basi tu anaheshimu hivyo. Ingekuwa ni mtu mwingine nadhani angeweza kutangaza, ila na date pia na watu wenye akili timamu.
Tupatie siri ya kambi unapokuwa una shoot movie. Siri ya kambi iko wapi hapo?
Siri ya?
Siri ya kambi unapoenda kambi na wasanii wote mnafanya movie kule, kisha baada ya movie kuisha mnarudia. Inajipangaje? Faida ya kambi iko wapi?
Faida ya kambi kwanza inaepusha mambo mengi, kwa sababu kuna muda mnabidi muende vijijini huko. Sasa mkisema kila mtu aanze kutoka kwake itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo afu sisi huwa tukienda kambi tuna shoot movie yote afu ndo tunaanza kupost. Kwa hiyo kambi pia inasaidia cost kupungua, unajua hivyo.
Na mpaka sasa tumtegemee tena Kicheche kumwona kwenye series gani ama comedy gani ambayo inafuata?
Nilitaka kutoa, tulitoaga ile pilipili ile episode ya pili, ndio hivyo account ikachukuliwa. Kwa hiyo nadhani nikifungua channel nyingine itakuwa na tamthilia zingine nzuri.
Haujawaza kwamba kuzichukua tena na kuweza ku create account nyingine ili watu tuweze kuzifuata kule?
Kwa sababu pia nina tamthilia nyingi kali, ndio maana naona ile ngoja tu niache, na nyingine kali naweza katoa ikawa vizuri tu.
Tayari imeshashutiwa kabisa.
Idea ipo yani.
Idea ipo. Na itakuchukua muda gani mpaka tuweze kumpata tena Kicheche kwenye account yake, ama tunasubiri ile ile ikirudiaga basi?
Nikirudi Tanzania nafungua channel nyingine. Haitochukua muda sana kukua, I think siku 3, siku 5 tayari ishakuwa.
Moja ndani ya maswali ya mashabiki wananiambia nimuulize eti Drama tuulizie Kicheche hivi show ambazo anazipata faida gani iko nayo upande wake na mafanzi wake?
Mwanzo nilikuwa natafuta CV, now ni maokoto sasa. Sasa hivi
Ni show gani ambayo imekupatia CV kubwa?
Show ya Burundi. Burundi, Bujumbura pale ndo ilika heshima sana.
Ambaye mwandaji ni mimi jamani, sijiweki chini. Kupatia heshima sana.
Sana.
Okay. Smart ana show mbovu. Mwanzo alikuwa smart lakini baadaye akaja kuwa smart. E bana Kicheche, tuwe shukrani sana kama Panoramani TV kuona tumeweza kuchill pamoja na kupiga story nyingi tatu.
Asante sana ndugu yangu, shukrani sana.
Kuna lolote ambalo unaweza kusema ili hata shabiki ambaye anapita kwa barabara akisikia hii sauti anasema kweli ni Kicheche huyo anapita?
Naitwa Sterling Makoti, Mwamba Nondo, Mwamba Stiliwaya, Amlishpool, TG Omoli. Siku hizi wananiita Mr. White Suit, japokuwa leo sijaivaa.
Kicheche, ubadilishaji wako wa makoti tuusemeje? Mwanzo ulikuwa na black lakini leo uko na white. Hiyo inakaaje?
Pia leo nahisi nipo na black tu hii, sijapiga ile white. Ile white niliacha kuivaa kwa sababu tulivyoenda Kamituga kule kuna story ilitokea, walimtaga na ni hii clam fake. Kwa hiyo ikaleta matatizo. Kwa hiyo nilipofika mimi wakahisi huyu Kicheche naye fake. Kwa sasa wale mapromoter wakasema ili tuondoe hii na nilio inabidi watu kwa hiyo nikatafutia suti nyeusi, nyeupe nikabadili. Hivyo ndio maana mpaka leo bado nazo hizo na nilio.
Haikukuletea changamoto yote zaidi ya hiyo?
Haikuleta, nilipotoka tu kwenye PA watu si wana
Tuliona wakicheche wengi sehemu tofauti, kila mtu anajiita Kicheche, Kicheche, Kicheche. Ushaga kujifikiri pia na hao kuwasaidia kama mashabiki wako wakubwa?
hiyo pia unavyojiita pia inawasaidia sometimes. Unakuta watu wanapata hadi followers, wengine wanapata hadi matangazo kwenye account zao, kwa hiyo pia inawasaidia.
E bana, niite Mr Panoramani TV, Kube Drama DRAMA, Ubuki Busosera, abakobwa bose. Mimi ni ule jamaa ambaye uliambiwa na mama yako utakutana naye maishani mwako. Niko pamoja na Kicheche Brigadier. Kipenda muite Mr. Huyu jamaa kwenye pilipili, yanapigana na mke wake kisha anakuambia we ungana naye. Basi ni hivyo, make sure unabonyeza button nyekundu chini ya video yako, ite Panoramani TV stoke.
Natamani kuwa single ila na upwelo unakabako. Mbwa mimi pumbavu zangu. Leo nipo ndani ya Panoramani TV.
Mbwa mimi. Nyuma ya kamera Smalto Kube Drama.